Na kwingineko, kinara wa chama cha ODM Raila Amollo Odinga anamtaka katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna ama amemtetea katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna baada ya matamshi yake katika mahojiano na kituo kimoja cha habari humu nchini ambapo alionekana kukinzana na msimamo wa chama cha ODM. Pius Otuno ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Sisi jambo ambalo tunataka baba afuatilizie ni ile MOU ambayo alitia sahihi na William Samoei Ruto. Na mimi nashukuru sana ile demokrasia ambayo iko kwa chama. Sisi kama wanachama tuko huru kupatiana oversight, lakini jambo ambalo nitakana tufanye kama wanachama ambao wanaheshimu party leader wetu ni kuwa na heshima na kutuleta confusion kwa party. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Kakamega, nataka kuhakikishia kwamba Kakamega is locked in ODM.
Wale tuko 40 na juu tukae hapo, majenzi wakae hapo, na mamillennial wakae hapo, hata wale Gen Alpha wakae hapo. Lakini baba, hakuwezi kukuwa na mazungumzo wakati ambapo watu wanaogopa kwamba wakisema mambo wataanza kuambiwa toka kwa chama. Haiwezekani, haiwezekani. Wewe ulituambia wakati wa Moi ulikuwa unasema ngwe ndani, ngwe ndani. Saa hii baba, kwa ODM watu wanasema ukisema ngwe nje, ngwe nje. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Kanaje? Mimi nataka nikukonfirmie baba, Gen Z wako tayari kwa mazungumzo, Millennials wako tayari kwa mazungumzo. Nataka leo utatuambia kama nyinyi na kina Atwoli pia mko tayari kusikia mambo ambaye tunataka kusema.
And I remember the words of Edwin Sifuna. Alisema, this is going to be a public relation nightmare, kwa sababu sije makosa mengine yatakayofanyika huko yawe ambayo kwamba yatakuwa sasa sisi ndo tunabeba msalaba. Kwa hivyo tukiwa tunaongea makosa yale yanafanyika, haimaanishi ya kuwa hatutaki amani Kenya. Tukiongea makosa ambayo kwamba yanafanyika, tunataka hii Kenya iende mbele. Mimi leo I want to give a classic example. Jana katika bunge, my former chair ambaye kwamba ni cabinet secretary wa finance treasury anasema ya kuwa it has been a long dream for free education in this country. I want to remind him that same party ODM katika manifesto ya baba ni kuwa ni lazima kila mtoto kuanzia ECD, primary, secondary mpaka university na college, children have to be educated for free. Hatuwezi kukubaliana hapo. Hapo hatukubaliani because we are now going to be living not what is the dream of Kenyans and that what we as a party are a social democracy. Tutakuwa tunaanza kuhadaa watu.
Sifuna aweke signature ya fight against corruption, alafu yeye anyamaze corruption ikifanywa, alafu yeye anyamaze. Kwa hivyo tusikuwe na uoga. Tukiwa na uoga tutachafua jina ya ODM, na hata hivyo hatutasaidia President Ruto. Kama tunataka kusaidia, hata kama wewe ni bwana na bibi mnakosana kwa nyumba, lakini mnaambiana ukweli.
Waache kumuingilia ingilia SG wetu. Bwana Sifuna alikuwa maoni yake na lazima tumheshimu. Kila mmoja na haki ya kuongea. Ni kweli si kweli?
Sisi wakati naenda retire, Sifuna hawa ndio wanabaki nyuma, na hatuwezi kubali mtu kuua nyota yetu.
Nawaambia mimi kama mtoto wa pasta, baba, sisi jamii ya Mulembe tunasimama na kijana wetu Bwana Sifuna, Edwin Sifuna, mia kwa mia, mia kwa mia. Nikiwa primary school nilikuwa nasikia tu Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Secondary school Raila Amolo Odinga. Ulikuwa machachari. Baba, mimi nakuomba ile Nayo. Hata kama uko broad based, baba rudi na hiyo nguvu kwa ground, rudi na hiyo nguvu. Baba alikuwa anasema no na ni no.
Yale ambayo nimesikia hapa maneno imeniudhi sana, kusema ati ho fulani. Hata kama wewe ni mwanasiasa, kama mwanasiasa mwenzako anakupinga, anakupinga kama mwanasiasa wenzake. Mjumbe mmoja akiongea kutoka kule Ujaluoni, usiseme yeye ni Jaluo. Kama yeye anataka wewe Wanjala, anataka wewe kama yeye, si yeye ni Mjaluo. Msilete mambo ya ukabila. Hii mambo hii ati huyo Munyolo anasema nini?